Naitwa Saida Waziri. Kusema kweli mwendokasi na adha kubwa sana. Yaani ni adhabu, sio adha. Ni adhabu kwa sababu unaweza ukakata tiketi, unaingia unasubiri gari ndani ya masaa 3. Na hapo gari itakapokuja basi mminyano wake sio wa kitoto. Watu wanavunjika miguu, wapo wengine wanaharibu bidhaa zao. Mimi binafsi nishai kuvunja simu. Sijajua tatizo ni nini, kwa sababu kama gari itakapokuwa zinakuwepo kwa wakati kama abiria wanavyokuwa, sidhani kama ni tatizo. Yaani sielewi wamekwama wapi, kwa sababu tiketi wanatukata. Kama wanajua gari zao zina tatizo, kwa nini wakate tiketi? Kwa nini wachukue pesa zetu? Kwa nini watuweke kituoni muda wote kusubiri gari? Na gari zinapokuja zinakuja kwa mitego. Na tunasikiaga hasira zaidi gari inapokuwa inakuja afu inapita, inasema sijui depo. Unaacha kweli abiria ambao umeshachukua pesa zao, alafu unasema gari inaenda depo. Gari inaondoka Kimara mpaka Jangwani tupu. Kwa nini wasichukue abiria ambao wanashuka kwenye vituo vile vya katikati ili kupunguza adha ya usafiri? Yaani ni kero, so yani nasikia hasira.
Je, hizi tiketi za kupanchi zinafanya kazi sasa hivi?
Hamna tiketi inofanya kazi.
Zile kadi.
Ya kadi, tiketi yote ni matatizo tu. Kwa sababu kama tiketi unanunua tiketi, ukifika ichanwe ndo upite. Alafu anakuambia usitupe. Sasa ina kazi gani tena? Wakati ile sehemu ambayo ndo inakuwa una panchi imeshachanwa. Alafu kama wao kweli wanadhibiti mapato, wanajua vipi? Kwa sababu ile mashine inapopanchi ndo unajua kuwa kuna tiketi kadhaa zimepita, tuna kiwango fulani cha abiria. Mi naona serikali inaibiwa tu, yani hamna kitu, ni wizi tu, wanatuibia, wanatunyanyasa.
Asante.